Wananchi, mambo vipi? Hapa katika uwanja wa mazoezi ambao upo katika hoteli hii ambayo Young Africans imefikia, hoteli ya Royal Marang, hoteli ambayo imelala timu ya taifa ya England katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 hapa Afrika Kusini. Amelala Wayne Rooney sehemu ambayo analala Lwatan, amelala John Terry sehemu ambayo analala Lekamu, amelala Ashley Cole sehemu ambayo analala Fiston Mayele. Kwa hiyo ukisema Yanga wapewe maua yao, basi wapewe kweli kweli. Lakini hii ni hoteli ambayo imelala pia timu ya Borussia Dortmund. Ndio hoteli namba 1 hapa Afrika Kusini kwa ubora wa hali ya juu, kwa maana ya 5 star hotel. Basi hayo yasiwe mengi sana, tutakujuza kwenye Yanga TV kuhusu haya. Lakini nikujuze kwamba kwa mara ya kwanza timu inafanya mazoezi ya kitechnical baada ya kufanya mazoezi ya recovery asubuhi ya leo pale katika gym ya hoteli hii kubwa. Na sasa nakupeleka na nakupa nafasi ya wewe kuzungumza na kuwasikia wachezaji wanazungumza nini wakati huu. Hali ya hewa ya huku ni baridi. Yes, ni baridi, lakini si kama baridi ambayo lilikuwa Tunisia kule ambapo tulikwenda kucheza na Monastir. Si hivyo. Hapa kuna baridi lakini linaweza kuhimilika kwa sababu mikoa ya Tanzania kadhaa ina baridi kama hili. Kwa hiyo wapo pia wachezaji ambao wameishi katika mikoa hiyo. Kina Farid Musa ameishi kule Kilimanjaro, Arusha. Wanazoea, wanajua namna hali hii ilivyo. Karibu tuwasikie wenyewe wanazungumza nini kuelekea mchezo huo. Lakini wewe ambaye pengine una shaka na hali ya hewa ya huku kuhusu wachezaji wetu, unaweza ukatoka shaka kutokana na hichi ambacho watakizungumza wachezaji hawa. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Naitwa Alwatan Abdulaziz, hii ni Yanga TV.
Ah. Hey.
Baridi likoje meneja?
Ah, kawaida kawaida, sio la kutisha but
Hili la Tunisia unalifananisha vipi?
la Tunisia lilikuwa hatari shekhe, ili kawaida kawaida kidogo, na naamini kwa kuja kwetu mapema siku kadhaa kama ambavyo inajulikana, unajua kwa watu kuweza kuzoea hali mpya ya hewa inahitaji 48 hours, 72 hours.
Ili kawaida kidogo.
Kwa hiyo ni kwa tulivyokuja it's within hayo masaa. So naamini tutakuwa tu vizuri kwa kuweza kuadapt na mwisho wa siku kuweza kuwa na mchezo mzuri dhidi ya Marumo.
Bila shaka mchezo utakuwa wakati kama huu ambao tuna train, si ndio?
Mchezo utakuwa saa 11, kwa hiyo itakuwa ni 1 hour before.
1 hour before.
Ni one hour, yeah. Saa hizi tunafanya saa 12 lakini mchezo utakuwa saa 11.
Okay.
Lakini kwa Tanzania itakuwa saa 12.
Okay.
Yes.
Basi kila la heri.
Inshallah.
Anko.
Oya.
Vipi?
Fresh. Mambo.
Mambo fresh. Piga dada mbili.
Sio poa.
Kibwana, baridi umelionaje?
Sio poa.
Hali ya hewa fresh.
Ah, kuna baridi kali sana.
Ila unaweza kurecover, kulizoea.
Ah, wapi? Tunalizoea.
Wananchi pengine wana wasiwasi hili linaweza likawa kali kama la Tunisia.
Hapana, hili sio kali kama la Tunisia. Tunisia baridi kali sana.
Unawaambia nini sasa wananchi wenye wasiwasi?
Wasio na wasiwasi. Vijana wao tupo kazini.
Mpo kazini?
Eh.
Sawa. Leo naenda kwa Mama Dumbia. Mama Dumbia. Wewe Kiswahili kidogo.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Ça va?
Ça va, ça va.
Ça va très très bien.
Alhamdulillah, très bien, très bien.
Ok. Tumevou. Upo pia na Clement Mzize.
Priscilla.
Priscilla, unaongea naye lugha gani?
Kikongo, mimi unajua na zile chembe chembe
Za Ukongo.
za Ukongo eh.
Bwana, unaonaje hali ya hewa huku?
Eh, sasa baridi. Eh, baridi lakini sio la kivile.
Kwa hiyo unaweza kama mchezaji unafanya nini ku recover fresh?
Mchezaji yani popote popote kambi, huwezi kuchagua eti maeneo sijui nicheze kwenye joto sijui na nini.
Popote kambi.
Hapana, popote kambi.
Basi fresh. Okay. Na hapa namuona pia Dennis Nkane na Babu Kaju. Babu Kaju. Babu Kaju. Baridi vipi mwanangu?
Da, baridi bwana, sio kali sana. Baridi kidogo nafuu.
Kwa experience yako wewe bila shaka umeshacheza pia maeneo yenye baridi kali. Ushawahi kucheza kwenye baridi kama hili?
Hili dogo. Tunisia lilikuwa kali sana.
Tunisia lilikuwa hatari sana.
Hili la kawaida, sio baridi kali sana.
Kwa wananchi wenye wasiwasi kwamba baridi wachezaji watakuwa kidogo wanyonge.
Hamna, litatusumbua lakini sio sana.
Kawaida.
Kawaida.
Okay. Basi kila la kheri.
Inshallah. Umesikia ngani? Yule huku
Anaitwa hivi sasa Metacha Boniface Mnata na Johora. Mnatoa moshi?
Baridi, baridi. Osho.
Baridi kali.
Baridi.
Allez, hop. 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 Deuxième fois. More magnitude. Plus d'amplitude. Belé. Allez, hop. Qu'est-ce qu'il y a, ma gueule?
Manager.
Allez, hop. Hop. Guys, here, hop. Retour. Hop. Guys, be careful. Hop, en arrière. Hop. Décale, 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 décale. Allez, hop. Hop.
Huh? The card. It's in my that bag that's under the bench there.
Under the umbrella.
Allez, guys, yalla, hop. Sur place, allez, hop.
Hapo mtu akikanyaga hapo.
Excellent. Latéral, hop. Latéral.
Yeah, sure.
Excellent, allez, hop. Allez, hop. Hop. Excellent. Allez, hop, yalla, guys, hop.
Muulize.
Twende twende buda.
Allez, on accélère un tout petit peu avec le talon fait. C'est hop. Bien. Genou, hop. Le nez.
Cuma
En dehors, en dehors.
On porte avec.
Go, go. Nice, yes. On accélère après la passe, hein. On accélère. Go, give the ball and accelerate. Yes, guys, good. Good. Give the ball and accelerate. Go. On donne la passe, on accélère, les gars. Hop. Nice. Good. Go. Good, Bakari. Nice. Yes. Good, guys. Go. Nice. Go. Bien. Yalla, Farid, yalla, yalla, guys. Four tempo, yalla. Good. Go.
Here. Don't put the knee here. Because if the ball kick there, can change the direction, can kill you. Until you come back, you have to use the foot there.
Huh? Umeelewa?
Look. If you are here, poof, fast. You understand? But look, listen, one important point. Jara, do this movement here. I don't talk to you, stop. No. Do what you normally do it. For Mali, for national team, you understand? Because if I want to change you, it be danger. Need time, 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 and you can make a mistake. You understand me? You can do, no problem. If you feel well, if you feel confiance. You understand me?
No problem.
Okay.
Thank you.
You understand? Hey, please, talk to him in English.
Banini, tulia.
Of course, it's clean. Very good.
Day one is over. Kila kitu kimemalizika hapa na bila shaka umeenjoy kutazama mazoezi ya wananchi ambao wanacheza hatua nusu finali. Sio rahisi kucheza nusu finali, na ukitaka kujua inatengenezwa kwa namna gani, basi ujue umetazama, unajua namna gani nusu finali inatengenezwa na inakwenda kuchezwa. Tupo mguu mmoja ndani, mguu mmoja bado haujaingia ndani, ndio tunakwenda kuweka ndani siku ya Jumatano. Endelea kufuatilia Yanga TV, sisi ambao tunadhaminiwa na haya kampuni kubwa ya kimataifa yenye uzoefu wa kuuza vifaa vya kielektroniki zaidi ya miaka 15 katika soko la kidunia. Kadhalika tunadhaminiwa na GSM Sports, mabingwa wa kuuza vifaa vya michezo. Nenda katika jengo la Salamanda Tower na sehemu zote ambapo maduka ya GSM yapo, kanunue jezi zako nzuri, ikiwemo pia tracksuit hizi ambazo za Yanga. Kadhalika tunadhaminiwa na Sport Pesa, mabingwa wa kukupa kibunda punde tu ukimaliza kubashiri vizuri. Kubashiri vizuri, fanya hivyo. Lakini lipia Yanga app, mambo ya Bulbul. Tunadhaminiwa pia na Afya Drinks pamoja na Yanga app. Subscribe YouTube ya Yanga TV. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo. Endelea kuenjoy content zote za Yanga TV.